Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Naitwa Willice Donald, ni Miss Tourism International Queen 2015-16. Nilipata taji hili kwenye mashindano ya Miss Universe ambao nilikuwa mshindi wa tatu. Haikuwa kazi ndogo kwa sababu kila mtu yani alikuwa ananikatisha tamaa, mpaka wale ambao nilitegemea kama wataniambia kwamba watanipa moyo, lakini even wao waliniambia no, usiende kushiriki, unajipotezea muda wako, huo muda bora ufanye kitu kingine. Lakini nilisema kama ni kitu ambacho nilikuwa nakisubiri kwa muda mrefu, kwa nini nisiende nikajaribu? Kwa hiyo nilienda nikafanya, na baada ya kuona washiriki wenzangu nimeshakubaliwa ile, nimepita kwenye interview, nikasema I can do this. Unaona? Kwa hiyo ndipo nilipoenda kwenye mashindano na nikashiriki, ndio nilikutana na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaniumiza roho, lakini nilisema Mungu wangu naomba unisaidie. Na mpaka ilipofika siku ya final nikapata taji, na niliporudi na taji kila mtu alikuwa hongera hongera, hamna tena mtu aliyesema kwamba tulikwambia, unajua. So nilisema kumbe mtu anapokukatisha tamaa, we kazi yako sio kujibishana naye, we kazi yako ni kufanya vitendo. Mbali na kuwa Miss Tourism, mimi kabla sijaenda kushiriki hilo shindano ni model, nafanya model. Kwa hiyo Miss Tourism nimekuja ikiwa mimi ni model. Kwenye modeling pia nilihangaika kwa sababu kupitia modeling mimi ndo nilihangaika mpaka nilipofika kushiriki shindano la Miss Universe. Na katika changamoto nilizokutana nazo kwenye industry ya model wakati ndo nahangaika, ni changamoto ambazo huwa zinaniumiza mpaka leo, kwa sababu mimi nimezipita, sijui wenzangu ambao upcoming ambao wanazipitia kama wanaziface au yani wanaweza kupambana nazo au wanaziruhusu iwe kama wao watu wanavyotaka. Modeling ya Tanzania, yani ili kupata ile kitu, kupata jina, watu kukujua, madesigner wakubwa kukujua, ni mara nyingi huwa tuna compete kwenye mashindano, alafu sasa ndio ukiwa hiyo mshindi wa pili wa tatu ndio unafahamika. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya modeling. Wakati nimeanza kufanya modeling nilikuwa sijuani na watu, nilikuwa sina connection yoyote, nilipata shida kidogo. So unajua ile ukiwa unatafuta connection, ni mtu yote akikwambia mimi najuana na watu wa industry, kwa sababu humjui utakubaliana naye, unaelewa? Na kwa sababu unataka kufanikiwa lazima utamsikiliza. Mara ya kwanza ndio ilikuwa sasa ile the guy ameniambia atanisaidia na nini na nini, mimi sijuani naye, kaniita kwake. So mimi nikamwambia tunaweza tukakutana sehemu public, unaelewa? Kama siku mbili tunabishana kuhusu hiyo kitu. Akaniambia mimi nina shida, wewe una shida. Kama unashindwa kuniamini mimi mwanzoni, huko tutafikaje huko tunakwenda? So I was like okay, but Mungu ndo anayenilinda, unaelewa? Mimi kweli nataka hichi kitu, lakini siwezi nikamfikiria mtu kitu kibaya, sijawahi hata kumuona. Nilienda kwake, end of the day ndo ika happen hivyo. Yani katika ile kupiga kelele ananiambia hata usijisumbue kupiga kelele kwa sababu huu karibia mtaa wote, yani kama vile anawalipa, kama they know what is going on. Kwa hiyo hata ukipiga kelele hamna atakayekuja kukusaidia. Nilikuwa naomba Mungu, I was so scared, nililia sana, nilimpigia sana magoti. Unajua ile mwanaume kasha lose temper, like haelewi chochote unachomwambia, macho yashamuiva. Oh my gosh. Nililia, kitu ambacho nasema kilinisaidia ni Mungu wangu, na pili nilivua viatu vyangu, unajua viatu vile vya runway ni vina ncha ndefu. So I was like, ukinisogelea mimi nitaenda jela kwa kesi ya mauaji, yani I'm not scared. Kweli akanifungulia mlango, nilikimbia, yani sikuvaa viatu, nilikimbia sijui mbali wa aina gani. Yeah, so na mara pili ilikuwa sasa ndo nimeshajuana na models, ikawa nimeunganishwa kwenye photoshoot. The photoshoot, it was not the photoshoot. Unaelewa? Tunaenda kwenye photoshoot studio, end of the day photoshoot, sivai tena zile nguo za photoshoot. Mtu anakuambia unajua nguo hizi ndo zinauza sana kwenye nanili, unaelewa? Wewe unataka kutoka, and if you know nothing, yani utasikiliza kwa sababu wewe unaamini yule ana experience kuliko wewe, you know? So nilikuwa nimevaa koti kwanza, nilikuwa nimevaa nguo, akaniambia just take off the clothes, unaelewa? Nikavua, nikabaki na tight na sidilia, nikavaa koti because I was not comfortable. Akaniambia okay, tukaanza kupiga vile picha. Sasa kila tunapoendelea kufanya photoshoot ananiambia hebu vua hiyo nini, hebu isogeze, unaelewa? So yani ukifanya hiki anakuambia fanya kingine, ukivaa koti hivi anakuambia. So ikafika mpaka stage nimebaki na bikini na yani na nguo za ndani, unaelewa? Na ile photoshoot tulikuwa tunafanyia kwenye coach actually. Sasa mimi tunakaribia ile sasa, mbona kama huyu mtu akili yake concentrate kwenye kamera, mbona kama kuna kitu kingine cha ziada, unaelewa? Sasa kuja kumwangalia vizuri nikasema oh my gosh. Na yeye ndo muda ambao sasa ndo kaweka kamera chini, yani like is coming to me. Nilikimbia sana, yani nilibeba tu koti, nilitoka nje.
Uchi. So yeah, hizo ndo jinsi. Baada ya sasa ndo nimeshafanikiwa ile nimejuana na watu, changamoto nyingine nikutana nazo ni kuvishwa na madesigner. Ikaenda yani kila stage unayopanda unakutana na changamoto za tofauti ambazo zinakuumiza. Kwa muda mwingine unaweza ukahangaika mwanzo, lakini ikafika kipindi ukaona hivi, kwa nini nadharauliwa? Kwa nini siache? Alafu ukiangalia industry ya Tanzania ya modeling bado hailipi. Kwa hiyo ndio maana utakuta models wengi Dar es Salaam, kuna models wengi sana, lakini ni models ambao tu ile akisikia kazi kaenda, akimaliza kaweka viatu, yani hamna kingine, hatafuti connection na nini. Ni kwa sababu changamoto zinarudisha nyuma, alafu mtu akiangalia hela zenyewe hatupati kwenye industry, unaona. Kwa hiyo changamoto nyingine niliyopata baada ya kufanikiwa kujuana na madesigner nilikuwa kuvishwa nguo. Yaani mtu unaenda kwenye fashion show, ndio umepita kwenye audition, lakini designer anamtafuta yule model star, model anayefahamika, unaona. Kwa hiyo nyewe underground sasa ndio ile mtu umekaa stage, wenzako wana nguo tano tano, wewe hata nguo moja hujapata karibia fashion show inaanza. Yaani mtu unaumia, unaenda backstage unaweza hata kujifunika nguo, unaumia yani unajisikia kwanza vibaya, wenzako wanakuchukuliaje, wanakufikiriaje, unaona? Inafika kipindi mpaka ile sasa, yani nguo zote zimeisha, labda imebaki nguo moja, sasa hii nifanye nini? Hebu chukua. Unaona? Afu mtu bado anakupa kwa dharau na maneno juu, angalia nguo yangu, unaelewa? Yaani kama vile wewe hujui kazi yako. Kwa hiyo ma designer nao wanachangia sana kukatisha models tamaa. Na pia sasa ndio mtu umeshafanya sasa fashion show sasa ndio ile sasa mtu unategemea, kwa sababu media ndo kitu cha kufanya model au mtu yoyote kujulikana, kupata support, kutangaza. Lakini bado sasa umeshamaliza fashion show, hata ufanyiwe interview, yani mtu umedeserve kufanyiwa interview, lakini hamna media ambayo inakufuata, hata uwafuate waombe, wanakuambia hebu ngoja ngoja ngoja.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.